Karibisha mtazamaji wa Global TV ndani ya Beauty and Styles. Leo kidogo tumetoka nje na kuweza kumtafuta Isha Mashauzi. Kama ambavyo unamuona ametulia, amepozi, na lengo ni kuweza kujua kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan kupitia Beauty and Styles ni vazi gani ambalo zuri linafaa Mpemba kwa mwanamke na kwa mwanaume. Kama unavyoona tumetupia hivi, mambo amazing. Mpemba naye katupia kama anaenda kuoa. Au leo una harusi?
Hapana, hapana, sio mwezi mtukufu.
Kwa lazima na ukae kitakatifu zaidi.
Kidogo kwa mtakatifu zaidi ya.
Daisha, karibu ndani ya Global TV.
Asante, nashukuru.
Na kuona unazidi kunawili.
Alhamdulillah.
Uwe na wasiwasi kama hajafunga.
Akafunga.
Mtu anafunga pasha mdomo upauke kidogo.
Akafunga. Unajua aliyefunga siku zote hata ongea yake kidogo inakuwa ni utaratibu.
So kupauka mdomo unaweza mtu akawa hajafunga na akapauka vile vile. Kwa kupauka mdomo hakumaanishi kwamba mtu amefunga.
Sasa hivyo mdomo unavong'aa mtu anaweza kusema umekula vitumbua.
Hamna mambo tu, viji mambo.
Well, bila shaka hii ni ofisi yako.
Ofisi ya mdogo wangu.
Ofisi ya mdogo wako.
Yes.
Lakini mara nyingi unakuona uko busy nini so.
Unajua kupeana support ni kitu muhimu. Kwa hiyo ukiwa unampa support mdogo wako ni kitu kizuri, rafiki, ndugu yako wa karibu, jirani. Tunapaswa kuwa hivyo wanawake, kupendana, kusapotiana ili tuweze kufika mbali.
Kwa hiyo mtandio ulionipa maana yake ni wa mdogo wako au ni wa kwako? Maana simuelewi, si nikakamatwa kama nimeiba. Mimi mambo ya kudhalilika siwezi Mpemba. Unaagiza au umenipa tu au umeniazima?
Haujazimwa ndio ukatangaze biashara kwa watu waje. Natalia Makeup and Wedding Accessories. Kwa hiyo akija hapa atapata kila kitu. Kuanzia mambo ya mapambo, mambo ya stara, kama hivi unavyojua mwezi mtukufu wa Ramadhani haijamaanisha kwamba watu tupauke, si kweli.
Si kweli.
Hata jioni mtu anaweza kujipamba huko na mumeo kama ni mke wa mtu hivyo, yani kwamba usisubirie mimi mpaka ifike Idi ndio nijipambe, inahusu. Kama mtu anaweza kupika iftari, muda kuandaa daku, unapaswa uwe vizuri, upendeze, angalau hata ukimpekea mume chakula, asema alhamdulillah, kumbe bwana nimechagua, sikuchaguliwa.
Mtazamaji, twende moja kwa moja ndani ya mada yetu ya leo. Leo tunataka kuangazia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mwanamke na mwanaume wanapaswa kuvaaje hususan makazini, okay, mtaani, alikadhalika hata kwenye maduka, hata sokoni watu wakienda wanapaswa wavaeje. Tuko na Isha Mashauzi hapa, ameandaa mada maalum kwa ajili tuseme kutufunda.
Kutufunda.
Karibu tufunde mama, tufunde.
Siwezi kusema kufunda kwa sababu nitajifanya mjuaji sana. Kuna vitu vingine hutakiwi kujua sana. Isipokuwa kile ambacho nakijua nikiwaambia na wenzangu itakuwa kimemkumbusha. Na si kwamba pengine hajui, anajua, lakini kusahau ni kitu cha kawaida kwa mwanadamu.
Sasa.
Tumeumbiwa kusahau, vingi tu tunasahau.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni vyema kwa mwanamke wa Kiislamu na hata si kwa Muislamu, kwa sababu siamini kama kuna dini inamruhusu mtu kukaa maungo wazi. Kwa hiyo kwa mwezi huu mtukufu tuheshimu, tujilinde, kubusti busti, sijui kufanyaje.
Tusibusti busti nini? Kwa sasa ubusti mambo yetu.
Mimi nimeacha siku nyingi toka nilipokuwa mdogo, sasa hivi nishakuwa alhamdulillah.
Mpemba ya kweli hayo.
Kwa hiyo hakuna. Unajua mtu anapofunga kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikamuondolea mtu somo. Kwa mfano wanaume, kila mmoja ana kitu chake kwenye maumbile ya mwanamke ambacho anakipenda. Kwa hiyo anaweza kawa amefunga yake vizuri, lakini mimi nikaja nikamfunguza. Sasa kwa nini nimfunguze? Akaniona tu niko vizuri na asitamani chochote, kwa sababu matamanio yapo kwa mwanadamu. Hata akiwa amefunga saa 7 mchana mtu anaweza akatamani na akamuondolea somo yake. Sawa.
Hapo hapo Daisha. Umemsikia aliyosema?
Mimi nimesikia ana matamanio yake.
Kila mwanaume ana matamanio yake. Hiyo anamaanisha nini Mpemba?
Ni uongo.
Na kila mwanaume ana matamanio yake.
Subiri kwanza nimuulize. Kivipi?
Na unajua kitu ambacho kinacholeta tofauti ni kwamba Waafrika wengi wanataka kuiga mila za wenzetu wazungu. Sasa wenzetu wazungu mila nani, ngozi zao hazivutii unajua. Ngozi, nakwambia ukweli, mzungu hapana, mzungu ni mtu ambaye hata akivaa pensi akitembea wala hata watu
Sasa si mkanitukana mimi mweupe jamani. Mimi sio mzungu ila mweupe.
Yes, kabisa.
hawashtuki. Ila Mwafrika sasa wewe vaa pensi yako
Kwa
Afu tembea
alafu tembea uone.
ina maana sisi wenye rangi ambayo inaendana na wazungu hatuvutii.
Hapana, wewe sio mzungu.
Lakini si rangi angalau angalau.
Wewe una rangi tu kama mzungu lakini sio mzungu. Mimi nazungumzia mzungu.
Alafu rangi yake sio kama mzungu, yaani wewe ni mweupe, rangi ya mtume tuseme.
Ndio hivyo.
Kwa sisi pia tunavutia na mimi navutia.
Unavutia ukivaa nguo ambazo zikachia na nini.
Tumalize mada yake, unavutia.
Hapo sawa, ningeandamana.
Unavutia. Sasa kila mwanaume kuna choice yake ambayo anaichagua.
Kuna mwanaume mwingine akiona mwanamke labda nguo imetight sana, basi anavutiwa pale. Wakati inawezekana unaweza kuwa na vitu vyako vimefichwa ndani, lakini ukiwa na nguo yako kubwa tu, kama anahitaji basi anakuja kuiona kule kwako.
Ndio.
Subiri. Shemeji yetu alivutia, yani unavyojistiri, yani alivyokuona kwa mara ya kwanza alikupendea nini?
Alinipendea kila kitu. Kila kitu.
Sasa ukisema kila kitu unatudanganya.
Kila kitu kwa maana kwamba hakuna kitu ambacho namkwaza. Kuanzia kwenye mavazi, kwenye heshima, kwenye ustaarabu, kwenye ukarimu. Kwa ndio maana nasema kila kitu. Lakini pia hapo hapo tukirudi katika nini mada yetu kwamba tunapaswa kuwaje. Unajua kwa mfano mimi naweza nikavaa nguo iko labda kwapa wazi. Nikapita labda Mohamed hakuvutiwa na ile kwapa. Umeona? Lakini nikakutana na Salim, kwapa tu likamtoa imani, tayari nimemfunguza. Sasa kwa nini? Ehe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanawake tunapaswa kuvitazama yani kwa umakini zaidi. Utavaa nguo yako ndefu lakini inampasua mpaka huko. Alafu mwezi wa Ramadhani. Sasa inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo tujaribu.
Mpemba, sijakufunguza mimi nywele zangu jamani.
Hapana.
Sema mimi Daisha atanipa mitandio.
Kwa sababu hapana.
Hujamfunguza, lakini kuanzia kesho unajistiri kidogo.
Unatakiwa ujistiri. Piga ushungi ufunike nywele zote yani.
Mtazamaji wa Global TV, kabla ya kuendelea zaidi, hebu tupate mapumziko mafupi, lakini kumbuka kuendelea kutupata vizuri zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, na upande wa Twitter tunatumia Global Habari, lakini kwenye website yetu kabambe ni www.globalpublishers. Okay, mtazamaji nikukaribishe tena baada ya kupata tangazo. Daisha, kuna watu wanajiuliza kwamba kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa hususan wanaangalia zaidi kwa watu wasanii, watu wa fashions na kadhalika, kwamba hata kama umepaka tattoo zile inabidi ufute, unachola hii na piko. Sasa sijaelewa wenzangu, maana kwanza hizi tattoo kwanza zimekosti shilingi ngapi? Maana tuambie kwanza tattoo kabla ya kusema gharama, niambie kila tattoo ina maana yake nini, alafu tutaenda kwenye gharama tukianza na hii hapa.
Hii my happiness.
Nani, Samimi au?
Mwenyewe anajijua.
Au lina jina?
Hamna hata jina.
Naona kama Abdalla au nini?
Hii ni my happiness.
Nani?
My happiness.
Sasa
Hivyo yani. Wewe jua tu hivyo.
Labda happiness shoga yake jamani.
Hivyo vyote inawezekana.
Na hii hapa?
Hii nilimwandika babangu.
Oh.
Babangu alikuwa rafiki kwangu, alikuwa kipenzi changu sana tu. Alikuwa mfanyakazi wangu pia. Yeah, alikuwa dereva kwenye bendi yangu.
Kivipi? Ah, okay.
Ya kwenye gari ya bendi ambayo tukisafiri anakuwepo. Kwa hiyo alikuwa rafiki yangu, yani he's my everything. Hivyo nikisema hivyo na nafikiri nitaeleweka zaidi. Kwa hiyo alipofariki kuna mitihani ilitokea na ndio maana nikaamua nimwandike. Huku kuna mama yangu na mtoto wangu. Hii ni ua tu ambao huwa napenda.
Oh, Mwenyezi Mungu awapumzishe.
Yes, unajua, Nikirudi kuna mtu atakuwa anajiuliza, oh, sijui Muislamu na tattoo. Usimjaji mtu. Mwenyezi Mungu pekee ndo anajua ndo anapaswa kutuhukumu. Mimi naweza nikawa nimechora tattoo na nikawa na mambo mazuri tu nayafanya. Lakini mwingine asichore tattoo lakini akawa ni mchafu hata kwa Mungu hawezi kusimama naye siku ya kiyama. Kwa hiyo kuna vitu tunapaswa kwanza, unajua sisi binadamu tuna tabia ya kuweza kutuliana hukumu. Yule pale imekuwa hivi. Ukimwona mwana mwenzio ameongoka, basi kipo kilichomfanya aongoke. Mwache, muombee Mungu ili tuweze kufika mbali. Unapomwombea mwana mwenzio mazuri, basi wa kwako pia ataombewa mazuri. Kama siku zote unaombea watoto wenzako mabaya, basi wa kwako pia hataombewa mazuri maisha abadan.
Huyo ni Isha Mashauzi.
Queen of the best melody.
Asante. Sasa kwa faida ya watazamaji, lakini mimi mwenyewe sina uhakika.
Mimi nilikuwa kuuliza kuhusu nani?
Hivi
Kwa tattoo ukichorea ni kwa ajili ya kumbukumbu yako.
Ngoja kwanza kabla ya kumbukumbu hapa, maana nitasahau sasa hivi. Hivi mwezi mtukufu pale umeongea kwamba ukirudi nyumbani unampikia mume na nini. Kwa wale wanawake au wanaume ambao hawajaoana wanafanyaje? Hivi kwanza wewe umefunga ndoa?
Mimi sijaolewa.
Kwa hiyo sasa shemeji mashariki wewe magharibi.
Ndio.
Ah.
Mnatengana mkijichini.
Ndio maana nikasema usimhukumu mtu. Zote hizi hukumu anajua Mwenyezi Mungu, isipokuwa kila ambacho unahisi ninakifanya sicho, basi jaribu kukiepuka, usikifanye kwa mwezi mtukufu.
Sasa unamlindaje
Ijapokuwa tunaambiwa miezi yote ni sawa, mwezi huu tunajifunza tu au tunapata mfano wa maisha yetu ya halisia.
wa miezi mingine?
Ehe. Kwa hiyo ndo dunia.
Sasa hivi uko wapi kwanza shemeji? Shemeji yetu uko wapi sasa hivi?
Mie I don't have anyone now.
Kama mbona hizi taarifa zina ukakasi? Yaani sasa hivi uko single?
No, siwezi kusema niko single nikapata dhambi. Ninaye mtu.
Yule yule.
Anaye mtu lakini sio rasmi.
Yes, lakini kwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani si rasmi kwangu,
Sio rasmi
Kwa hiyo sasa hivi uko single.
hajajulikana na wazazi wangu, ndio.
Kwa hiyo sasa hivi una watoto wangapi?
Basi ndio hivyo ndo. Mimi nina mtoto mmoja wa kike anaitwa Edith Daya.
Mtoto mmoja wa kike wa kiume? Unapenda afuate nyayo zako ama
Kiukweli afate yale mema ambayo nafanya, afate mazuri na achukue ukarimu wangu, ucheshi wangu, kutokubagua watu, upendo, imani.
na kutoishi maisha ambayo sio yako? Hilo nakupongeza sana.
Yes, so yeah.
Mtazamaji, miongoni mwa wasanii ambao wanaishi maisha ya uhalisia, ukisema wako 10, Isha Mashauzi naye ni miongoni mwa wasanii hao. Kwa hilo hongera sana sana.
Asante.
Yaani wewe sio mtumwa wa maisha.
Na sitaki kuwa mtumwa.
Vipi kuhusu nini? Tutegemee nini show nini, umejiandaje? Maana mwezi mtukufu ukiisha, maana yake mambo ya show unafungulia. Kwa hiyo burudani vipi?
Kwa wapo watakaosema sasa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kila mmoja na nafasi yake ya kutafuta riziki.
Yeah.
Siwezi kusema kwamba sitaimba au nitafanya kitu fulani. Tukimaliza mwezi mtukufu tunakuwa tunafanya event kwa ajili ya kutafuta riziki. Mimi siwezi kukaa barabarani nikaenda nikauza mwili wangu ili watoto wangu wale, sababu sikusomea kitu chochote zaidi ya sanaa ndio inaniingizia riziki.
Yeah.
Na sisemi kwamba nitaimba milele kwa sababu Mungu ndo anayejua kesho yangu. Mimi naweza nikataka kesho niwe hivi, lakini Mungu hakutaka niwe hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunajaribu kufanya kwa sababu ya kutafuta riziki, lakini si kwamba tunafanya kusudi tumkasirishe Mwenyezi Mungu hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo tutafanya.
Na huu mwezi wa Ramadhan show upigi?
Nawezaje?
Sasa umenikata jicho kama ugomvi jamani.
Atakuwezwa
Hawezi.
Si riski.
mdudu. Riski natafuta miezi kama hujapata miezi 11 huwezi kupata kwa mwezi mmoja. Chochote kile hata mtu kama wafanyabiashara wanauza futari pia na sawa wapunguze, sababu kama hakupata miezi yote kwa mwezi mmoja hawezi kuvuna.
Ulikuwa unataka kumwambia nini?
Nilikuwa namuuliza kuhusu tattoo kwamba unapochora ni kwa ajili ya kumbukumbu au unamchorea yule mtu aweze kusoma kile kitu.
Of course, kila mmoja na nini.
Sasa
Unajua tattoo wenyewe anasema, kwa mara ya kwanza nilipoenda kuchora nilikuwa niko Italy, aliniuliza kitu, aliongea Kitaliano lakini nilimuelewa kwamba aliniambia no, yani huyo
kumbe ni Mtaliano huyo shemeji yetu.
Huyo aliyekuchora.
ambaye alikuwa ananichora akasema tattoo is like a devil.
Jamani. How?
Yani nikisema devil nafikiri nitakuwa naeleweka zaidi.
Yes, shetani ibilisi.
Yes. Yani kila kukicha, kwa sababu mimi nilikuwa na moja tu. Lakini nikaja nikachora hii. Na hapa nilichora kidogo tu, nilichora mamangu na mtoto.
Kwa sababu
Lakini baadaye nikaja nikachora ua. Nikakaa kaa nikaja nikachora babangu. Kwa hiyo
Kwa hiyo
baadaye na mgongoni pia unayo.
yes, asina. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mmoja na imani yake, lakini kwa mimi naamini kila ninachokichora kina maana. Hapa nilimchora babangu kwa sababu nilikuwa nampenda. Japokuwa Mungu kampenda zaidi kiimani bado niko naye. Yaani hata nikilala na kabla kulala nitamwombea dua, and kila chochote nitakachokuwa nakifanya naamini ananiona. Kwa imani nilionayo naamini ananiona.
Nakuona.
Mamangu nampenda, mtoto wangu nampenda.
Na mimi unanipenda.
Of course nampenda kila mtu. Kwa hiyo bado nabaki na kumbukumbu, hata nikilala najua babangu niko naye, mamangu niko naye, hata kama bado yuko hai. Kwa hiyo mimi nachukulia tattoo kama kitu cha kumbukumbu kwangu mimi, sio kwamba mtu asome tu
Kumbukumbu.
Mpemba mbona hujachora?
kama gazeti alafu aiache.
Sasa kuna wale ambao wanaochora wanaandika jina la mpenzi afu wanaachana, inakuwaje?
Kila mtu na mapendekezo yake. Pale unapopenda unakuwa husikii huoni. Kwa hiyo nahisi huyu ili aamini kama anampenda kweli, acha nimchore.
Afu hizi tattoo si hizi tattoo, ngoja kwanza kabla hujasema kwa kuamini kwamba hizi tattoo zinauma, wengine wanasema zinauma.
Kwa kuamini kwamba
Hebu tuprovie kidogo.
zinauma, si ni ngozi na kinachopitisha ni sindano, zaidi ya
Maumivu unayasikia kama sindano au?
Kwa ni sindano wanaenda wanachoma hivi.
sindano. Kila mtu na umuhimu wake na kitu chake. Kwa mfano mimi nikiangalia hapa Rukia mamangu, nikimwangalia mtoto wangu, I feel happy. Yaani hivyo.
Yes.
Mtazamaji wa Global TV, sasa hivi ukija kuangalia kwenye mziki ama niseme tasnia ya mziki wa taarab ni kama vile umeshuka, umepotea hivi, una heng heng, unazama, unaibuka fulani hivi, tofauti na mziki wa Bongo Flava ambao tunaona sasa hizi kila kona na umeibuka, na mpaka hata si taarab pekee yake, hata mziki wa dance. Yaani sasa hizi mziki wa Bongo Flava ndio umekuwa juu zaidi. Vipi, mmejipangaje? Au nanyi mnakubalije kizembe kuzimwazimwa? Au mmekosa ubunifu?
Ukisema mziki wa taarabu umeshuka na kataa. Ukisema mziki wa Bongo Flava umepanda pia sikubaliani na hilo, kwa sababu mimi ninachoona ni kwamba wenzetu wanapenda mambo ya kiki. Kwa mfano mtu hawezi kutoa nyimbo mpaka aseme mimi nimegombana na Catherine, Catherine na Isha waongei, Catherine na Isha wamechukuliana na wanaume, Catherine na Isha leo wamepigana, kesho yake unaona mtu anatoa nyimbo.
Ndio mziki unapanda. Asi tunaona hata wasanii wanaoibukia wengi wanaibukia kwenye Bongo Flava, maana yake ni mziki unaotazamwa sana.
Tunajiuliza hata wataarabu wapo, lakini ni kwamba naweza kusema kwa Tanzania ambapo mimi ndo naishi ama Dar es Salaam, muziki wetu wa taarabu haujapewa nguvu.
Hau, hebu funguka kidogo, funguka kidogo Mwakyembe akuone, pengine atafanya jambo.
Yaani haujapewa nguvu
Maana
kiasi kwamba tunafanya vitu vingi lakini havina manufaa.
hau, hebu dadavua mambo.
Hatuna uwezo wa kufika, hatuna uwezo wa kufika mbali. Labda niseme hivyo.
Kivipi?
Muziki wa Bongo Flava unapigwa kwenye club. Muziki wa taarabu haupigwi kwenye club. Sasa hivi tunapiga, tunaambiwa muziki mwisho saa 6. Catherine, sidhani kama unaweza kutoka kwako saa 12 jioni ukaja kwenye taarabu. Sifikiri. Lakini sasa hivi tunaambiwa taarabu tu, yani muziki wa taarabu na bendi uanze mapema umalize saa 6. Kwa hiyo hicho pekee hakuna klabu ambayo inaisha saa 6.
Kwani wa Bongo Flava na wenyewe wanafanyaje?
Niambie ni klabu gani?
Kwa hiyo muziki wa taarabu wenyewe haupigwi club.
Huwezi kupiga taarabu klabu.
Kwa sababu gani? Yaani
Ni mazingira ambayo yapo tayari. Yaani yameshakuwa hivyo.
nyie mpaka kwenye maukumbi
Yes, ni mziki ambao tayari ulishazoeleka. Yaani naweza kusema ni mziki ambao umeshazoeleka kwenye kumbi ambayo mtu labda anatoka nyumbani kwake na mke wake na shemeji zake, wanakwenda pale, wamekaa kwenye meza, wanasikiliza taarabu, wanamaliza, wanaondoka.
wanaenda outing fulani hivi. Wengi walitegemea baada ya Mzee Yusuf kuacha kuimba taarab, walitegemea kwamba sasa wewe ndo malkia kinara, yani kwamba utakuja juu zaidi hata ya Mzee Yusuf.
Utakuwa kinara.
Hapa nilipo pananitosha, juu tena kutafuta nini nitakuanguka. Kwa hapa nilipo nipo pazuri sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni kwamba waendelee tu kutupa support. Na support kwa sababu issue ni kwamba watu wanaona muziki wa taarabu umeshuka ni kwa sababu yale maonyesho hayapo. Tofauti na muziki wa Bongo Flava, utasikia sijui msanii fulani anakwenda kupiga klabu fulani, lakini huwezi kusikia Isha Mashauzi anakwenda kupiga klabu. Yaani ni vitu ambavyo haviendani. Kuna mtu hawezi kuingia klabu, kila mmoja na nini yake. Ni sawa na wasichana, japokuwa sasa hivi watu hiyo dhana imepotea. Kuna mtu anakuambia mimi siwezi kwenda ukumbini kuangalia taarabu, na kuna mtu anakuambia mimi siwezi kwenda klabu. Kwa hiyo kila mtu na mapendekezo yake, huwezi kumlazimisha mtu.
Ushawahi kufikiria kukaa chini ukaalika waimbaji wenzako wa taarab na hata wakongwe kama wakina Khadija Kopa, mkakaa mkaona namna gani ya kuweza kurudi kwenye game kwa moto zaidi kama miaka ya nyuma?
Game ipo vizuri tu, kwa hakuna haja ya kukaa kufikiria. Game ipo vizuri, isipokuwa watu wanaona haipo kwa sababu hatuna maonyesho.
Hasa ndo hayo maonesho sasa mwanze kuyafanya pengine.
Unafanyia wapi?
Ndio nikuulize wewe, si kazi yako, kwani watu siku zamani mlikuwa mnafanyia wapi?
Hakuna sehemu ya kufanya kwa sababu kumbi zote mwisho saa 6 vibali. Ikifika 5:30 maskari wanakuja pale na mamitutu kama mnauza bangi au unga.
Taarabu wimbo mmoja unaweza kukaribia hata nusu saa nzima. Au si ndio inakuwa hivyo Asha? Umeelewa vizuri eh? Bongo Flava,
Ijapokuwa sasa hivi
Mmepunguza kidogo.
Bongo Flava nusu saa akapiga nyimbo zake tatu.
yeah.
Sasa huyo akiimba kwanza labda anaweza kuimba saa 3 mpaka saa 6, bado masaa ya matatu.
Mpaka 10.
Kaimba nyimbo zake mbili. Wewe utakubali kama umedhulumiwa? Umeelewa vizuri? Kwa tofauti ndio kwamba kwenye klabu kule sisi muda umekuwa ni mfinyu.
Na watu wanapenda vitu vifupi vifupi.
Make taarabu unaweza kaiweka hapo unasikia kwenye redio mpaka Bagamoyo bado haijaisha.
Sio watu wanapenda vitu vifupi, watu wanapenda vitu vizuri. Na burudani mtu anataka kama amesikiza nyimbo yangu kwenye redio, anataka ione sasa live. Sisi tumeshazoea kuimba sana live kuliko ni kuimba na ma CD tu yo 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 tukadanganya watu. Sasa hakuna ukumbi ambao utaenda kufanya. Kwa sababu kuna baadhi ya kumbi hapa Dar es Salaam ukienda nakwambia sisi hatutoi kibali. Kwa sababu gani? Ukumbi hauna paa. Lakini vitu vingine vinafanyika. Kwa maana nakwambia kwamba mziki wetu bado haujapewa
Lakini siweza mkajichanganya kwamba leo Bongo Flava labda leo fulani anapiga na mimi na yeye
Unajichanganya wapi?
Kama
afanye
Wewe kwenye klabu
Da Live ambavyo waga wanakusanywa Bongo Flava, Wasingeri, wa Taarab.
kama na live. Mm.
hiyo unapiga, lakini sidhani kama Dar Live ina uwezo wa kupiga mpaka saa 9. Sijui, na sitaki kuisemea.
Wewe mara mwisho umefanya show Da Live lini?
Zamani sana.
Sio kama mwaka jana umefanya?
Zamani kidogo. Hata miaka miwili na enzi hizo bado nafikiri ilikuwa haijafika
Mliishia saa ngapi? Mliishia mida gani?
Ilikuwa yani.
hii amri ya mwisho saa 6.
Hebu
Kwa hiyo hapa tunachokizungumzia ni kwamba mziki wa Bongo Flava atakwenda klabu atausikia, atakaa baa atausikia, sijui umeelewa, na bado kwenye redio atausikia.
Mm. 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 Utasikia.
Mziki wa taarabu akiusikiza kwenye redio, kwenye simu yake amemaliza.
Mm.
Hawezi kuja kwenye event kwa sababu mwisho wa mziki ni saa 6. Sijui umenielewa. Na hakuna mtu ambaye anaweza kutoka nyumbani kwake saa 12 jioni akaenda kwenye mziki wa taarabu.
Mm.
Ishazoeleka kwamba mtu saa 4, saa 5 Dar es Salaam tunajijua, usiku mchana, mchana usiku makoko.
kwa hiyo sasa hali hiyo hamuoni kama inawakosti pengine?
Hata itukosti tunafanya nini?
Inabidi wazoee.
Kwa hiyo sasa mnafanyaje ama nikuongelee unaishije sasa kama show ndo ziko hivi?
Ndio naishi kama ninavyoishi, nashukuru Mungu, siku zinakwenda basi. Lakini ile kufanya sina, ukiniambia nafanya nini nitakujibu uongo sababu sina cha kufanya. Thamani ya mama haifanani na almasi. Mama amenipa mie maneno ya hekima, niweze kuishi hata na wale wasabasi. Radhi ya mama kuikosa usiombe wewe, utamtafuta mchawi msamaha ukamuombe wewe. Mama fanani na fedha katu wala almasi, ukikosa radhi yake hata Mungu akupi thawabu wewe. Kapitia migongano na mingi changamoto, thamani ya mzazi hailipwi na mtoto.
Mpemba mtunze basi hata hela.
Ah, mashallah.
Mpemba naye hata kukutunza hamna.
Mimi ninachozungumza ni kwamba ngoja kwanza.
Sawa Mpemba, mbona mbali wewe usianze hapo.
Sasa
Kwani thamani ya baba hapo haipo au baba ukimuingiza kama nyumba inakuwa inogi?
baba, maana mara nyingi unapenda kumwimbia mama. Alafu unajua mimi nishawahi kujiuliza sana.
Thamani ya mama. Baba.
Mara nyingi wewe anamwimbia. Hata kuna nyimbo za mama umeshaimba ngapi?
Mm.
Hii ya tatu.
Ya tatu. Sasa mbona hujawahi kumwimbia baba au baba eh?
Mm.
Kama mimi nampenda sana babangu.
Mm.
Naweza kusema mama anamtambua sana baba tofauti na mimi kumtambua baba. Mimi namtambua mama kwa sababu mimi mwenyewe ni mama.
Mm. Mm.
Namtambua mama kwa sababu nishaenda leba.
Mm.
Namtambua mama kwa sababu nishapata hali ya umama.
Mm.
Namtambua mama kwa sababu nishalea watoto zaidi ya 8 kwa wakati mmoja. Namtambua mama kwa sababu mama alikuwa karibu na mimi nikiona zile changamoto anazozipata.
Mm.
Takriban changamoto kama 25, siwezi kumfikia 100, mama nimeziona. Kwa hiyo naweza zaidi kumzungumzia mama tofauti na kumzungumzia baba.
Mm.
Nikisema namzungumzia baba itakuwa ni muongo.
Kwa hiyo vitu gani ambavyo vimekufanya kumpenda babako sana sana? Maana tunaona hata tattoo umechora kubwa kuliko mama.
Alikuwa rafiki yangu. Alikuwa rafiki yangu. Hii nilichora kwa uoga tu wakati ndo
Rafiki yako.
Mm.
naanza. Yaani hii ni tattoo ya kwanza.
Ulikuwa una test sana watu watanionaje?
No, watu wataniona. Mimi nafanya vitu kwa mwenyewe, sifanyi mtu akaniona.
Mm.
Na hii umeniona tu kwa sababu labda nimevaa nguo fupi.
Wewe unaificha.
Yaani napendaga kufanya vitu ambavyo vinanifurahisha mimi.
Wewe mwenyewe binafsi.
Siwezi kufanya vitu kwenye mwili wangu vinavyomfurahisha mtu.
Mm.
Yaani niko hivyo maisha yangu yote. Kwa hiyo baba nampenda, mama nampenda, lakini baba alikuwa rafiki. Yaani nikimzungumzia baba, yaani kwamba unajua baba mara nyingi watu wanasema mama na mwanae wa kike, lakini inategemea na malezi.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa rafiki wa baba. Naongea, tunacheka. Sijapokuwa na mamangu pia tunaongea, tunacheka, lakini kuna baadhi ya vitu yani unapoongea na baba unakuwa free zaidi kuliko unapoongea na mama.
Kwa hiyo ndoa yako ya kwanza uliolewa na umri gani?
Miaka 21.
21.
Mm.
Na ukaishi naye kwa muda gani?
Miaka 3.
Hamna mawasiliano sasa hivi?
Miaka 25.
Hamna.
Na ulibahatika kuzaa naye pengine?
Yes. Mtoto wangu wa kwanza nimezaa naye. Yeah.
Sababu zipi zili nini au eh?
Hamna, ni mambo tu riski inapoisha Mungu anapoandika lake amekuwa ameandika.
Mm.
Hakuna sababu.
Wengine walisema kwamba uliolewa na mzee, sijui ni kweli, sababu labda uliolewa na mzee afu ulikuwa kadogo.
Lini? Hapa tulikuwa vijana kabisa.
Mm.
Wote mlikuwa vijana?
Wote, yeye kijana na mimi kijana.
Jamani nyie watu nyie acheni kuwa mnazushia watu, sio vizuri.
Unajua mtu anaweza kaa anazusha kwa sababu mtu hamjui. Mimi kwanza mtu hawezi kujua issue zangu kwa sababu kwanza si mtu ambaye anapenda sana maisha yangu yakaa.
Mm, nadhani.
Sababu naamini mshabiki anapenda kuona kazi yangu kuliko ni maisha yangu binafsi.
Mm.
Nikianza sasa hivi kumuelezea maisha yangu binafsi ndio nitakuja kuwadanganya sasa.
Ah.
Naishi Masaki kumbe mtu naishi na Nasifu.
Eh.
Namiliki gari ya milioni 50 kumbe nina gari ya milioni 6 tu. Na ukiivunja hapo sasa hivi nikienda kumuuzia mtu hata milioni haichukui.
Kwa hiyo kuna maisha fulani ambaye yani mimi navaa nguo milioni 3, kumbe vile ninashona kitenge 25,000, fundi wangu fundi Maraji anashona, fundi Saida mwenyewe akifikisha hapa shilingi 6,000 nimemaliza. Kwa hiyo kuna maisha fulani ambayo lazima mtu unakuwa naye ambaye ananipa furaha.
Maisha yanaenda.
Sina haja ya kujipa stress yani.
Kwa hiyo unawaambia nini hawa wasanii wengine ambao
Siwezi kuambia chochote kwa sababu kila mmoja na lifestyle yake.
Sio kama umtaje jina, si unatoa tu ushauri basi unawasaidia.
Ushauri wangu, turudishe fadhila zetu kwa mashabiki. Basi. Kwa jamii.
Kwa nini umesema hivyo? Kuna wengine hawarudishi.
Kuna watoto yatima wanahitaji misaada kutoka kwetu. Kwa kama mtu una uwezo wa kukaa ukasema mimi namiliki milioni 7, milioni 10, nguo milioni ngapi? Katika nguo yako ile ukienda kubageni na mtu wa dukani akikupunguzia shilingi 2,000 mpelekee mtoto yatima.
Mtazamaji wa Global TV, tunatamani tukae hapa tupige story hata siku nzima, lakini muda nao si rafiki, si ndio Mpemba?
Ni kweli.
Ili usipitwe na Global Breaking News, kujisajili ni bure na ni rahisi sana. Unachukua simu yako kisha unaingia kwenye sehemu ya SMS na kuandika neno Global na kutuma kwenye namba 15599. Ukifanya hivyo huwezi ukapitwa na chochote, lakini kupata vipindi kama hivi, exclusive interview za mastaa wa ndani na nje ya nchi, basi usiache kupakua app yetu ya kijanja Global Publishers App. Hii ni kwa watu wote ambao mnatumia simu za iOS pamoja na simu za Android. Na ukifanya hivyo basi utakuwa umefanya kitu cha zaidi na kizuri zaidi. Wengine wanaweza kujiuliza kwenye simu unaingia program gani? Ni program ya App Store na Play Store. Kwa niaba ya wote, mimi ni Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Franco Nkalawa.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك